Short form ya Daniel, lakini maboy wanajua kaa Danny Smiles. Mi ni msanii kiplani. 23 headed to 24 next year February. Na hii ndio base yangu. Mimi I'm a young entrepreneur. Nina movie shop, nina movie shop ingine Kisaju, but this is the main base yani. Hii biz nimeifanya for 2 years. It started out kama nimeemployiwa na place ya movie tu bado. Nikakaa hapo hivyo nika get the skills, the knowledge that I needed to get. Alafu tena saa ndio nikaona nifungue tu place yangu, alafu tena God was good, nikapata capital of course after hustling hard, alafu tena nikafungua place yangu. So mi venye nili come up with the capital, I have to say thank you so much to my mom because she was there for me, as in from the point niliemployiwa alikuwa ananisikiza sana yani, ananiuliza job iko aje, unacheki, ananiuliza at the end of the day ananicall, imagine every single day, job iko aje, uli make do fiti, kumbuka kusave hivyo. Sa this one time akaniambia, niko na chama fulani, kam nikuingize kwa hii chama jo, alafu tuone venye kutaenda. Mara ya kwanza jo, kaa kila boy nilikuwa zile za juu, chama jo ni za mama msee jo, alafu unacheki, but she's my mom, hakuna venye ningesema ati no. So nikaenda, nikaingia chama yenyewe, nikasave, nikasave, nikasave. After 6 months nikaambiwa naweza patiwa as much money as I want if I have a good idea and jua if you're really spirited, if you're really up to it. So I had the idea, nikawambia this the idea, I had everything written down, jua, so nikawapelekea the idea and they were up for it, unajua. Thank God, ama cause siwezi sema ati ni mimi jo, nikapata hizo do, nimezimanage fiti. Niko na hii business na venye nilikuwa nimesema niko na business nyingine Kisaju, so manze jo, ile kitu naweza ambia vijana bana jo, mi for me chama iliniworkia, unaona, na hata saizi sijatoka hiyo chama, na hata nikaambiwa ni ya wamama na nini na nini, it has brought me here. At the end of the day, the cash I make manze haijaandikwa ati ni ya mama fulani ama, unaona. So mi naweza advise mavijana jo, save your money wisely, spend your money wisely, man. Story ya sijui umeenda ku happen every weekend, man, ah, ah. In the next 2-3 years naweza taka kuwa nimesaidia wasee wengi sana. Naweza taka kuwa nimefungua movie shop ingine, naweza taka kufungua movie shop plus a cyber. That's costly, but that's where I'm aiming at. Naweza taka kusaidia vijana wengi sana, unacheki? Okay, hata kaa si wengi, nichukue a couple of people, nikiemploy tu msee nimwambie weka kwa hii movie shop, weka kwa hii movie shop, weka kwa hii cyber while I'm doing something else. Hawa wasee najua nitakuwa nimewasaidia hizo. So honestly naweza taka ku grow plus ni grow pia my friends, my unajua my boys around me, man. So that's where I'd want to be in about 2-3 years. On a good day after, on a very good day unaweza pata hata profits za 700 to 1000. That's on a very good, on a good day, on a fairly good day. And the best thing is that it'll never drop so much to as little as 200. It'll never do that. So that's the best thing, I guess, about a good business. Business ume maintain vizuri sana. Naweza taka sana sana kushout out manzi yangu pia amenisaidia sana, Fatuma. Big shout out, as in, and I love you, let me say it here. And naweza taka pia kuthank my mom. Naweza taka kusaidia boy wangu Joji kumgotea yani. Boy wangu Joji yani, as in alinitake in, that's my brother. Place nilikuwa nimeemployiwa jo, yeye ndio nilienda nikabonga naye. As in all this is possible because of him, so big up, man. Mimi hustler, mimi boss, man. Yeah.